Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nadhani unafahamu kwamba Pamba ilikuwa katika hali ngumu na nimekuta pale ikiwa na pointi 4 wakati naingia imecheza mechi 7 ina pointi 4 na mara ina pointi 21 ilivyo na pointi 4, so alikuwa hajapata ushindi wa aina yoyote zaidi ya kupata sare katika ile mechi 4. So tuliingia pale kapambana kapambana, angalau tukapata alama mpaka nafika dirisha dogo tena, tukakaa chini tukaongea basi, tukaongeza baadhi ya vijana tukaendelea kuitengeneza timu. Sasa haikuwa kazi rahisi ndugu yangu, haikuwa kazi rahisi. Unajua unapokuwa timu ambayo hujafanya usajili wewe mwenyewe, unaikuta tu timu imesajiliwa na mtu mwingine, hata kwenye maandalizi hukuwa nao. Sasa inakuwa ni kazi ngumu sana kwa kweli, nipata wakati mgumu sana, ingawa pengine najua ndio kama anavyoambia basi, pengine kiongozi mwingine hawezi kuona pengine kazi ambayo Minziro ameifanya wakati yuko pale. Kwa hiyo tulipambana vijana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu inakuja kwa ubora wake. Hatimaye tulipambana, timu ikaenda up and down, inakwenda inapotea, inakwenda inapotea, mwisho angalau ikakaa sawa, tukapata baadhi ya points muhimu kama vile mechi tatu ambazo zilikuwa za muhimu kwetu na kuna sefahamu, na zile ndio zilituboost sisi kwa sababu Pamba sasa tuna uhakika pengine msimu ujao kubaki ligi kuu. Na nikamwambia baba, baada ya kupata alama hizi nadhani tuwafunga Dodoma nyumbani kwao, tukawafunga Azam kwetu pale, tukawafunga Coastal Union, tukaambia tumezifunga hizi timu ambazo hakuna sefahamu, lakini jinsi gani zilivyo hizi timu, so tumezishinda hizi timu, it means kwamba sasa na uhakika wa kubaki ligi kuu. Na tunaendelea kupambana hadi mwisho. Mwisho wa siku tukapata alama 34, wengine tukakuta ambao walikuwa na 30 na kitu huko, tukakuta wakamaliza 35, wengine 36, Tabora 37. So it means tukawa ukipiga hesabu yako wa binadamu wenye kufahamu, wenye kuelewa mambo ya mpira, mtu anakuwa 37, Tabora alisimama 37 mpaka abaki hapo hapo, sisi mpaka hapo dakika 34. Ina maana mzozo mmoja tu ametuzidi kwa mzozo mmoja ukipiga hesabu. Sasa nadhani jinsi gani ambavyo mtu mwingine asiyefahamu anaweza kaona pengine anaona ni kawaida tu, pengine tupata matokeo hayo ni kawaida, lakini haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu kwa boost vijana, kuhamasisha vijana, viongozi wote mkoa nao wakawa na support team, viongozi kwa ujumla tukawa tuko pamoja bega kwa bega. Sasa kwa mshangao, tumeshangaa kuona kwamba leo mtu anakuambia kwamba pengine mwingine kwa mtazamo wake au kwa mapenzi yake au kwa anajua namna jinsi gani mwenyewe anavyofanya, anasema tumwache Minziro aondoke. So nani, kwa sababu mkataba wangu umekwisha, siwezi kusema chochote kwa sababu mimi nadhani nilisaini mkataba ambao kuhakikisha kwamba timu inabaki baada ya msimu, kisha tunakaa mezani tena tunafanya maongezi, na ndivyo ilivyokuwa hivyo. Lakini baada ya hapo hakuna maongezi, hakuna nini, tumeachana hivyo basi, ndio tumemalizana.
Kwamba huenda hili likatolewa maamuzi na mtu mmoja, kwa sababu umefanya vizuri na kazi yako inaonekana, inatokea hii la ghafla hili.
Shida ndugu yangu, nakwambia ukweli, najua wengine hawafahamu. Pale Pamba wanaweza kusema pengine makundi kama mawili mpaka matatu. Kuna timu ya halmashauri ambao hao halmashauri ndio wenye timu, ambao ndio walipandisha timu halmashauri. Na kuna ambao walikuwepo zamani pale ambao walikuwa ndio wamo kwenye timu lakini hawana nguvu, hawana power. Unafahamu?
Ndio, nakufahamu.
Hao watu wapo kwenye timu lakini hawana power. Kama vile wamepewa nafasi wanazo, lakini hawana ile power kwamba nini, lakini kwenye mambo ya ushauri wanatoa ushauri. Sasa hao sidhani mimi kwa mantiki yangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi, sidhani kama wanatakia mema Pamba hao watu, sidhani, kwa sababu nilishaambiwa kwamba kuna watu hapa wanaipiga vita, hata wenyewe hao watu wa halmashauri, viongozi wenyewe waliniambia hayo, kuna watu wanaipiga vita timu kwa hivi na hivi na hivi. Sasa unajua vitu vingine hatupendi kuviongelea sana, kwa sababu unajua vinaona havina faida yote, tuwaachie wenyewe waendelee kufanya hivyo. Lakini ni kuna magrupu ambayo ilikuwa timu inaposhinda, ndugu yangu, kwa kweli hawapongezi timu ikishinda, lakini timu ikifungwa au ikidraw ndio wanaongea sana kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao yao hiyo, magrupu yao ya Pamba hayo. Sasa mimi nilikuwa sijibu kitu kwa sababu mimi naona hawanisaidii kitu watu kama hao. Wanasaidia nini ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa kimya, mimi napiga kazi ku make sure kwamba kuhakikisha kwamba Pamba inabaki salama. Na Mungu ametusaidia timu inabaki salama. Sasa wewe msababishe cha ajabu. Tumemaliza mechi za mwisho ambazo tulikuwa tukimfunga sisi yani JKT tunajihakikishia kubaki ligi kuu. Unanifahamu?
Ndio.
Na tukafanikiwa kwa hilo. Tukampiga JKT bao moja pale kwa tabu, kwa shughuli pevu. Sio kama ilikuwa rahisi mechi, na watu walimliona. Sasa kuja kutana na KMC, mechi kaingia malumbano mengi. Na mlisikia, ulimliona kutoka uwanja wa Kirumba mara Nyamagana, mara Nyamagana, mara Kirumba. Uwanja ambao sababu unajua ni Mama Samia alikuwa amefika pale siku moja kabla ya mechi. Lakini uwanja haukufanya chochote, haukuharibiwa chochote. Uwanja kwa kawaida uko vizuri tu.
Lakini ghafla tukashangaa uwanja umebadilishwa, umepelekwa Kirumba. Na sisi tukafanya training yetu ilikuwa ni Kirumba muda wote. Hatujaenda Nyamagana sisi. Unaona? Tukabeza kwa ni problem kwa sababu KMC wao watafaidika kwa sababu wao uwanja wao ni KMC, KMC ni we carpet, si ndio?
Carpet ndio.
Wao watafaidika. Lakini viongozi wangu hawakuliona hilo. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Tukakubali, okay, fine, twende tukacheze. Tukapigana, kufa kupona, tukapambana, tukaongoza goli moja. Bado kama dakika 8 KMC wale madakika 8 9 nadhani bado zimesalia, KMC wakachomoa ile goli. Ikawa mechi draw. Sasa mtu huyo ana argue, anasema kwa nini tumedraw na KMC? Hivi wewe Pamba ulikuja juzi tu kupanda ligi, KMC na wewe na Pamba, nani katangulia? Nani yupo kwenye ligi? Nikuulize ndugu yangu, nani yupo kwenye ligi? Eti unasema kwamba kwa nini tumewafunga JKT, tumeshindwa kuwafunga KMC? Hivi unajua mpira kweli wewe? Unasema unajua mpira?
I see.
Tuongee ukweli tu, uhalisia wa mpira. Tunaongelea mpira bwana.
Ndio.
Sasa hao kwenye magrupu hao ndio wakaanzisha hayo matatizo. Na hao hao ambao baadhi ya viongozi hao hao ambao kwenye timu wamo, lakini wamo kama maboya, kazi yao wao ni majungu. Hao ndio wakaanzisha kwamba tumekosa si milioni 90, tumeshika nafasi ya 7, tumepata milioni 90. Hivi jana imagine ndugu yangu, wewe ulijiandaa kushika nafasi ya 7 kwa huo mchezo?
Yaani bila kukupongeza kwa kuibakisha timu kwanza kwa namna ambavyo ilivyokuwepo wakati tunaichukua.
Naam. Naam.
Wameweza
Hakuna. Nakwambia serious. Huwezi amini. Hakuna ambaye kiongozi amesema bwana hongera coach kwa kufanya kazi nzuri, timu imebaki nini? Hakuna. Hebu niambie inakuwaje hapo? Hakuna kuagana. Inakuwaje hapo?
Du?
Sio mimi tu, hata wachezaji players. Hakuna kuagana, hakuna nini, kila mtu njia yake, nauli bwana, nauli yako hiyo, nauli yako hiyo. Okay, basi imekwisha.
Yaani bila kumaliza
Timu haiendi bila kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa akiwa busy, timu haiwezi kwenda. Sasa watu hakuna mtu ambaye amesema bwana coach, hongera sana, kazi nzuri imefanya, vijana wetu njooni hapa tuongee na nini. Hakuna, kwa sababu amechukia timu ya kushika nafasi ya 7, timu hatukumfunga KMC. Yaani maneno ambayo unaona watu wengi hawa ni watu wa mpira kweli. Tena wengine hao wanaofanya maneno kama hayo wanaongea, mimi nawaheshimu na waona watu wa maana kwenye football, kumbe ni watu wa ovyo tu, watu wa ovyo tu. Hawajui mpira, wanafanya anajua mpira. Maneno mengi mdomoni, kwa sababu mpira kucheza kwanza mpira wa maana, wamesema bila karatasi huko mitaani huko. Wewe wanafanya wanaongea sana. Mimi nakwambia kitu ukweli. Umeweza mpira wapi, wanajulikana wapi? Lakini hao ndio wenye sauti kwenda kwenye viongozi, kwenda kwa mkuu wa mkoa, kwenda kumshauri. Hawajui mpira, hawajui chochote nakwambia. Wao ndio wenye nguvu hao, lakini mimi kwa sababu sikuwapa time, sikuwapa nafasi. Maana nilipoingia mimi pale, niliingia pengine nimeingia kama jemedari ambaye huyu haingiliki.
Na misimamo yako.
Kwa kweli. Misimamo yangu. Walijua huyu jamaa haingiliki. Si mnakuta pale amesajiliwa nyingine Boshen tu. Hamna chochote. Hamna chochote nyingine amesajiliwa pale. Mimi nenda pale mechi ya mazoezi wengine kina Antwi walikuwa hawachezi, wakawa wanacheza. Lakini bila kufanya mazoezi wangecheza? Bila mimi kuingia pale wangecheza? Hata jezi hawavai.
Du?
Lakini yote hakuyaona hayo, wameona, lakini kwa sababu tu watu wana fitina zao zimewajaa ndani ya nafsi, kwa sababu huyu Minziro haingiliki, Minziro pengine atoe atupe time sisi, ndio wameona bora magrupu wanaandika ovyo, wanasema ovyo, wamekuwa wakijibizana wao, wanabishana wao kwa wenyewe, wanabishana. Jamani, benchi la ufundi tuliache, tusome tu, wamefanya kazi kubwa, lakini hao wengine hakuna kazi yao kuponda tu, wao wanaponda tu kwa sababu hawahitaki imewapamba hawa watu.
I say. Yaani kwamba kiuhalisia
Huo ndio uhalisia, ukweli ndio huo bwana ndugu yangu. Mimi sijagombana na kiongozi yoyote pale. Waulize atoka piga simu. Sijagombana na kiongozi yoyote. Nimepiga kazi yangu, nimemaliza kazi yangu, nimetembea.
Shida ni hawa ambao wanaonekana kwamba wao wapo kwenye timu lakini hawana mamlaka zaidi, lakini ndio wanaleta chokochoko hawa.
Hao ndio chokochoko kubwa sana hao. Hatari mno. Hatari. Kwa sababu timu bila halmashauri haiwezi kwenda. Huo ndio ukweli niombe ndugu yangu. Hao wana chokochoko wenyewe hao, wakipewa timu leo hawana ubavu wote. Alifika timu mkurugenzi anataka kuachusia timu, kuachia timu, atoe timu awachie. Lakini hawawezi. Wana nini cha ajabu walichofanya? Pamba miaka mingapi imekaa bila kupanda? Watu wa halmashauri ndio wamepandisha timu. Mimi mwenyewe nishaenda Pamba pale kafanya kazi, wacha hii ya juzi.
See.
Nimefanya kazi pale katika hali ngumu na timu ikashindwa kupanda, hakuna chochote. Hawana ujanja, hawana chochote. Nimeenda pale kuiokoa mbao ndugu yangu.
Ndio.
Nikwambie kama nakumbuka.
Nakumbuka vizuri.
Pamba nimfunge JKT mechi moja, Pamba inabaki. Katika mechi zangu 8 ni draw moja. 7 zote niliua. Mechi moja nika draw. Na nika draw na JKT. Pamba ikaza playoff. Nani mbao? Watu wa mwanzo walishindwa kusupport timu.
Au viongozi walifanya viongozi wa mpira washakusupport huyo nani huyo nani wabonya watu nani hizo timu zetu hizi au kina mbao walishindwa kuisupport timu angalau iokoke, lakini mechi 7 zote niliua na mechi moja draw na JKT. Lakini bado mtu unafanya kazi, lakini bado kiongozi mwingine anakuaji anasema kocha huyu na yule yule bora. Sasa yule ana ubora kipi yule? Mlikuwa naye nyinyi, mlikuwa nao kwenye timu, kafanya kipi cha maana? Alafu mtu anaanza mchezo, anza challenge na Minziro. Mimi ni mtu tofauti bwana. Mimi msimamo wangu ndugu yangu, kwambie misimamo yangu inafanya watu wengi au viongozi wengi waniogope au wengine walete chuki kwangu. Ni misimamo ambayo nilionayo kwenye kazi. Ni kwa sababu mpira nimecheza, sitani football. Ukileta ujanja ujanja wewe, ukileta mtaji wako ujanja ujanja, mimi nitakwambia huyu no. Ukileta mtaji wa ukweli nitakwambia huyu yes, ndio. Lakini ukileta mtaji wa ujanja ujanja, mimi sina muda huo. Na ndio basi timu zetu ambazo zinafanya hapa Tanzania ujanja ujanja mwingi wa wachezaji. Ndio maana hawatoboi, ndio maana kila misimu chupuchupu kushuka daraja. Au nyewe mbona mzungumza mwamzio hizo timu?
Yaani kwa
Zina hela, zina hela timu, zina kila kitu. Kwa nini kila msimu chupuchupu? Kwa nini mwaulizi?
shida ni kwamba kiongozi kuleta wachezaji wake ambao ujanja ujanja.
Ujanja ujanja, ujanja ujanja wa mpira. Hata wa maagenti hawa wengi wao sio watu wa mpira, ni wajanja wajanja kutaka kupiga hela tu. So mapeka Pamba za chungu nzima kule Pamba, timu zingine naziona hapa za ligi kuu ambazo kwa chupu chupu kila msimu chupu chupu naziona. Si wana maagenti wanapeka wachezaji. Kwa nini kila msimu timu inakuwa chupu chupu? Kwa nini mwizi maswali hayo?
Kumbe tusiojua haya kwamba kutokana na watu ambao kuleta ujanja ujanja hao.
Ndio ile ilivyo. Wewe leo unaweza kuniambia Yanga kwani Yanga iko bora? Nikuulize swali.
Kwa nini?
Miaka ya nyuma hapa, mimi ya nyuma alikuwa ametawala Simba, si ndio?
Ndio.
Uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Miaka hii hapa sasa hivi hapa ametawala Yanga. Tuko sawa, tuko sawa.
Tuko sawa.
Kwa nini Yanga anatawala? Nikuulize swali.
Kutokana na wachezaji kuwa bora.
Asante. Kutokana kwa bora, na anapotoka mchezaji mmoja au wawili, wanachomeka wengine wawili ambao bora.
Ndio.
Na mbio timu itayumba hiyo.
Ayumbi.
Tuongee ukweli, tusiongee kwa mashabiki au kusema kama mashabiki ya Pamizio. Timu itayumba?
Ayumbi. Ayumbi.
Haiwezi kuyumba. Ndio hayo Simba anapata tabu leo Simba. Simba anapata tabu kwa sababu leo wachezaji mfano watu wa 10, wachezaji wangapi? Wachezaji wengine wapya. Sasa mpaka watu walikuja kuzoeana, na bibi mumvumilie coach. Je, wako tayari kuvumilia coach?
Kwa hiyo pia huenda kwenye Simba kuna ujanja ujanja unafanyika pia.
Nisogee ujanja ujanja. Nakwambia wao kutengeneza timu ni kazi ngumu.
Ndio.
Leo Simba itakuwa pengine wawe bora. Wanapokuwa bora unatoa wachezaji mmoja, wawili, watatu, mnaondoa, mnaleta cream nyingine kama watano, wanne, wenye ubora wa quality. Timu inakwenda, haiwezi kuyumba. Hata Simba na Yanga wataendelea kupambana kwa ubora. Lakini ukichukua wachezaji ambao wewe umewatoa au unaleta mchezaji ambaye umemleta, ni tofauti na yule ambaye ulimtoa, bora yule mtoa. Na pia unajenga timu na bomoa.
Unabomoa.
Sasa leo Simba ambao wachezaji wameondoka pia watakuwa watengeneze hapo waliondoka, walete cream ambayo itakuja kuchallenge. Wao challenge yao Simba sasa hivi sio challenge ya Pamba nani sio nani wao timu zetu sisi hizi. Challenge ya Simba sasa hivi ni challenge wao Simba na Azam na Yanga. Ndio challenge yao kubwa. Kwa sababu wao wana wadhamini wakubwa, wana hela nyingi. Kwani sio mchezaji bora? Kwani sio cream bora?
Okay. Kwamba shida inakuja kwamba unaacha 9 unasajili 9.
Unapoacha hao 9 wanaondoka, je, unaowaleta hao ni tofauti na wale? Swali langu nakuuliza. Ndio maana kwamba Yanga wanafanikiwa nini? Wanafanikiwa Yanga ni mfano ulio hai tu. Yanga akitoka mchezaji mzuri leo katoka huyu, utasikia anakuja mwingine hapa mzuri ni pia. Kwa hiyo Yanga haiwezi kuyumba. Kwa hiyo huyo engineer Hersi kafanikiwa kwa hilo.
Na zamani ulikuwepo pia ujanja ujanja pia. Kwa sababu walipata shida. Zamani walipata
Kwani Yanga nao si zamani Yanga si kwa njanja Mwinyi na wenyewe. Kwani Yanga mimi niliondokaje ndugu yangu? Una habari? Yanga iliondoka ni kwamba mimi na misimamo. Mimi niliondoka Yanga kutokana na misimamo ambayo ninayo. Mimi Yanga nilikuwa napigana na watu wanaleta wachezaji wao kiboshe boshe, naambia huyu sie. Naambia coach Brandis au nani is super nani, naambia huyu sie coach. Usikubali wakati mimi niko assistant, sio?
Ndio.
Na kocha akiangalia una kweli. Aisha tu mchezaji pale jina, mchezaji kaletwa kumbe injury kutoka kwao Nigeria huko injury. Wale watu wa bala wajanja wajanja wanataka asajiliwe kimipango.
Du.
Nikamwambia coach usikubali. No. Yule mchezaji utia mazoezi tumuone. Kupiga mazoezi wiki moja ndugu yangu. Kumbe injury goti. Na hapa na Mungu nakutajia na Mungu nimemtaja ndugu yangu. Sio sababu mimi Katunga.
Du.
Na Yanga anajua hilo pale pale. Ya miaka hiyo ambayo mimi nilikuwa nafanya kazi pale Yanga.
Ndio.
Hawa watu baada mingi mchezaji kuondoka kwa Nyauma ndio majungu yakaanza kwa Minziro hivi na hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mtu mwingine mpaka anataka kuingilia kwenye mambo yako ya ndani na nini. Ala, maisha mpira mwanadamu kwenye football haitaki ujanja ujanja.
Na ndio Yanga ile ambayo ilipata tabu ikasurvive miaka hiyo ya nyuma hiyo, kabla kina Jeshi hawajaingia, ujanja ujanja ulikuwa mwingi kwa watu.
Se.
Huo ndio ukweli ndugu yangu, kama hujui. Sasa mpira wa sasa hivi, sio sasa hivi, hata miaka ambayo sisi tunacheza ilikuwa ujanja ujanja hakuna. Wewe mimi niko Yanga, ukija mchezaji ambaye ustahili kwa Yanga, wewe mwenyewe utakimbia. Kwanza utakuta sisi ambao tuko Yanga wenyewe sisi mazoezi tunaofanya sisi, wewe unasema hao wanaume hao hatari. Wewe utupishe tu kama uwezi.
Kwamba shida misimamo yako ina athari kubwa kwamba watu wanashindwa kuendana na wewe kutokana na misimamo yako, si ndio?
Of course, mimi watu unajua ulikuwa ule bagumashi mimi uniletee kwenye football. Hiyo ni Mungu amenijalia hilo. Kama nisifie nipongeze. Katika makocha Tanzania mimi katika mambo ya kibagumashi bagumashi mimi uniletei. Umeona bwana? Na hata mtaji mimi kimsajili mwenyewe lazima nifanyie kazi. Na asipofanya kazi mwenyewe namwambia kabisa wewe kazi imekushinda, wewe nipishe.
Sawa.
Hata kama mimi mwenyewe nimemleta mwenyewe mchezaji wangu.
Okay. Bakari Malima anataka kuuliza swali hapo. Bakari Malima, Jembe Ulaya.
Naam.
Karibu.
Majeshi.
Naam.
Heshima yako kwanza.
Nashukuru Beka.
Vipi hali?
Iko vizuri.
Pole sana bwana na haya yanayokukuta.
Asante ndugu yangu, nashukuru bwana. Wewe si mtu wa Mwanza wewe? Watu wa Mwanza tunasema Dar es Salaam ndio kwenye majungu, kumbe Dar es Salaam majungu yako Mwanza huko yamejaa.
Ndio maana nimeanza kwanza kwa kukupa pole hadi.
Asante, nashukuru.
Sasa Majeshi.
Naam.
Mimi nadhani hiki na sasa hivi si chini ya timu 3 4 yani.
Naam.
Wanapokuwa na matatizo wanakukimbilia yani.
Yes. Naam. Naam.
Kwenda kuwanusuru yani.
Naam.
Sasa uone hiki ni kipindi ambacho sasa watu wakikufata na umeshawajua kuingia nao mkataba ambao utakuja kukulinda wewe kwa kama hii situation iliyotokea sasa hivi Pamba.
Naam. Naam. No. Asante sana. Na unaoshanijibia ndugu yangu. Huo ndio ukweli. Sasa hivi nimepata fundisho kubwa sana. Unajua yani uko right kabisa. Unajua wakati naingia Kagera Sugar niliona viongozi waungwana sana, baadhi ya viongozi. Kumbe viongozi ungwana wao ni wa sura tu usoni. Lakini baadaye ilichofuata tofauti. Na mpaka tunamaliza tena Kagera Sugar ndio toka vizuri pale. Kwa gana na nini sio kama Pamba tu, kwa gana wala kwa tabu tu.
Yeah.
Nikasafiri zangu nje, karudi kamaliza kila kitu, kachia ripoti, nikaondoka zangu.
Ndio.
Wakati niko nje ananiambia bwana tuko pamoja coach, sio wasiwasi bwana hivi na hivi na hivi. Kaingia sio mwingine kaingia na majungu pale. Kagera Sugar. Kaingia na wachezaji wake. Tutambiti vipi MINZIRO tuingie na wachezaji hapa. Mapendekezo ya wachezaji wangu ambayo nimepeleka pale yote wakaona zero, akakataa. Wakisapotiwa na benchi langu la ufundi ambalo limwacha kina Kaseja na mwingine mmoja. Niwaacha hapo nyuma. Wao ndio vikao walikuwa wanakwenda kina Kaseja hao. Wakapinga wakapinga, mwisho wa siku umeona Kagera iko wapi leo. Kurudi Tanzania wanaambia wewe bwana, wewe kazi na wewe bwana coach si basi. Nikamwambia sawa sawa, kwa sababu mkataba wangu ulishaisha, haina shida. Kagera Sugar iko wapi leo? Hamna kitu, imekwisha. Sawa. Wanapigana championship. Hata aliponifunga mimi katika mechi yangu ya Kagera Sugar, niliwaambia nyinyi mnanifunga mimi kwa sababu najua mmejiandaa kwa ajili yangu mimi MINZIRO. Haina shida, lakini hamponi, hamwezi kupona. Hamko salama kupona. Mmeshaharibu tayari. Wakapotea ndo wameshuka daraja. Tuko championship sasa wako.
Na nakukumbuka.
Sasa wakati naingia Pamba ndugu yangu, maana kwa mazuri vile vile kama tamu tu bila shida.
Yeah. Yeah.
Bana tufanya kazi vizuri kweli. Kweli kabisa. Huduma nilipo huduma nzuri na nini kweli kabisa tunakubaliana na nini bwana, tubakishe tupambane kwa timu inabaki daraja. Na kabla ya kuingia tu ilikuwa niingie kabla hata msimu haujaanza, ni dirisha kubwa ile. Sisi niingia dirisha dogo.
Yeah.
Mimi nilikuwa niingia dirisha kubwa Pamba. Na jina langu lilikuwa limeshapitishwa pale. Na nikaongea mpaka na Mbwana Makata ambaye ndio alikuwa amepandisha timu akaondoka. Akanipa picha zote akanipa pale. Upo bwana? Kwa sababu sio kuingia sehemu ya kazi ambayo mtu unamzoea alitangulia bwana palikuwaje pale. Ndio taaluma ya coaching inaposema iko hivyo. Sema wakati mwingine huwa tunaingia yenyeji kwa sababu tu ushaona mimi naingia nishapata kazi bwana.
Yeah.
So tukaenda pale tukafanya kazi. Lakini unajua ndio kama anasema Beka ni somo au ni fundisho. Ya Kagera haya hii hapa ni fundisho sababu unajua kiongozi bwana matamu bwana mnaanza pengine tuanze na mshahara huu. Kazi ikiwa nzuri tukakatela mezani tuone. Ya Kagera ilikuwa hivyo hivyo tu. Tukakaa mezani tukaongea kweli kweli sawa sawa, lakini hamna mkataba, tupige kazi kwanza tuone timu inabaki daraja.
Ukiweka mkataba sasa timu ikishuka daraja afu inakuwaje? Inakuwa tabu kidogo.
Sawa sawa.
Tukijua kwamba tukimaliza msimu tutakaa mezani tubageni upya maslahi. Naona bwana. Kwa mimi nikaingia kazini, wengine wao wakiwa kwamba timu yetu bana, hii timu ile sijui kama itatoka. Na mimi nikamwambia timu itatoka hii. Tutapambana vijana, tutapush vijana. Na mimi napush vijana. Wewe kama mwenyewe upo hapo unanisikia kujibu na nakwambia.
Sawa sawa.
Unafahamu mimi jinsi gani ninavyopush kwenye training. Sifanye kazi basiara basiara ni jokes.
Sawa.
Sina jokes ya kwenda mchezaji. Unataka wewe utaki nipishe kaa pembeni. Nikapush timu, kapush timu. Mchezaji hana nidhamu, si huyu huyu hivi, huyu hivi, si huyu anza beti, huyu ana beti, huyu anauza kamari, anauza mechi. Mimi nafunga masikio napiga kazi. Huyu bwana hivi na hivi, usimpange huyu, usimpange, si huyu ana beti, huyu hivi, huyu anauza mechi, si anafanya nini? Mimi nawapanga, tunapiga mechi, tunakwenda. Tunashinda, tuna draw, tunafungwa. Lakini ndio kama nilimwambia huyo mtangazaji, kwenye magrupu ndio ishakuwa hayo tayari, magrupu hayo, kuna magrupu ambayo hayapendi maendeleo ya Pamba. Au kazi yao wao unashinda, wao kazi yao kimya. Mpaka wanauliza maswali, jamani yeye, mbona tuoni leo hata maoni hatuyaoni humu ndani kwenye magrupu kimya. Lakini timu ikifungwa ikidraw tayari wanaanza hao. Huyu bwana huyu sio kocha. Bwana.
Watu wa Mwanza hao.
Tukapambana tukaenda. Mwisho wa siku wanakwambia huyu ni kocha hapa au hana washauri wazuri. Wasaidizi wangu kina Wandiba hao. Ngambia mimi hao washafanya kazi na Geita.
Ndio.
Geita ameshika nafasi ya 4. Tukiwakilisha nchi. Kati naondoka Geita mkataba wangu umeisha. Nimewachia timu bado mechi tatu za mwisho, niko nafasi ya 5. Nikamwambia kwa elimu. Nipe nauli yangu, akanipa nauli yangu, tukaagana vizuri kwa elimu. Sasa ukaenda kupambana hawa watu, kwa sababu watu wanajua washakuwa watu wengine wanajifanya wajuaji. Kikubwa nichoshukuru Mungu kwamba hawa jamaa kwenye timu hawakuniingilia kwenye kupanga. Hiyo namshukuru Mungu. Kwa sababu kuna viongozi wengine wanajifanya wajuaji na kuingilia timu kupanga timu. Hawakuniingilia.
Sawa.
Kama nilivyofanya kazi Yanga mpaka naondoka Yanga, sikuwasingiliwi, sijawahi kuingilia kwenye timu kupanga timu. Na kiongozi yoyote yule. Tena mchezaji Yanga kwa sababu Yanga timu kubwa.
Sawa.
Bakari mnafahamu, sijawahi kuingilia na mtu bana pange huyu mpange huyu, sijawahi kufanya maneno hayo. Na Pamba sikuingiliwa vitu hivyo.
Sawa sawa.
Naona bwana. Tumekwenda tumemaliza kazi vizuri. Mechi za mwisho sasa tushapambana, tumeshinda hizo mechi. Tunakwenda mwishoni kupambana, tumalize mechi ya Manie. Tunamfunga JKT huyu, timu tayari imebaki salama. Tumemfunga JKT, mkuu wa mkoa nani, mkurugenzi, watu wote wameshangilia sana.
Yeah.
Wamejua nini? Timu iko salama, imebaki. Na wote mliona kwenye TV jinsi gani ambavyo walikuwa wanashangilia watu wa Mwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wameshangilia kushangilia kikubwa sana. Tukapongezana, ni okay fine. Sasa inakuja mechi ya KMC. KMC bwana, mechi ambayo hakuna kiongozi anayekwambia pale, kocha, unajua tukishinda mechi tunashika nafasi ya 7. Unajua kocha, kuna zawadi pale ya milioni 90. Kwa sababu zawadi zinatolewa kwa timu ya kwanza, ya pili mpaka ya mwisho.
Yeah.
Tabelo nalijua sana. Lakini wao hakuna tia effort kwamba kocha, unajua bwana, bwana hii do die kesho bwana. Mechi imeingia malumbano, imeingia malumbano, inakwenda huku, inapelekwa huku, inapelekwa huku. Sasa leo hii mwisho wa siku timu ndo kama nilivyosema, tumedraw na KMC, wamechomoa goli. Watu wanaargue wa kwenye magrupu, wao wengine ambao ndio wanajifanya wanajua mpira hao. Bana wanasema oh bwana coach leo kapanga timu kafanya sabu ambayo imetukosi. Sabu imekosi. Huyu Wandiba wana kina George washauri wake na meneja hawakumshauri vizuri kocha, sijui hivi na hivi. Nikamwambia sio kweli. Tumetoa watu washambuliaji na bado dakika 8 mpira kuisha, goli linarudishwa. Je, goli limerudishwa, washambuliaji wamefanya makosa, washambuliaji kwamba kushambulia au washambuliaji wameenda nyuma wamefungisha goli.
I see.
Unauliza maswali hayo kiongozi, mtu hajui mpira, huyu anakuambia anajifunza mpira, lakini eti anakuambia yeye, mimi kutokana na magrupu anavyosema, wewe sababu yako bwana, ukiwa ukifanya sabu zinakosa. Nikamwambia nifanya sabu ya mechi na Azam. Kaingia Kaseke, si mlisema mzee Kaseke je? Alipopiga bao la Kaseke ndio amkushangilia nyie. Ndio. Sasa nikifanya kitu kizuri tunashangilia. Unamwangalia kiongozi vipi huyu? Huku umefanya sabu na Kaseke huyo kaingia mechi ya juzi ya KMC. Kwa sababu hakufunga goli au kusababisha goli, nitasema katikosi. Kwa sababu tukashambuliwa si. Lakini mechi ya Azam alipofunga goli wakashangilia hawa watu. Hiyo ndio sababu anasema bwana kocha waondoke makocha. Hao magrupu yao.
Pole sana kaka.
I see.
Mtabebe kama ujio na wauliza kwa Mwanza. Sababu ndio kuondolewa mbali ya kwamba na misimamo yangu mikali, lakini ni kwamba hiyo mechi ya KMC tumedraw, wamekosa milioni 90. Kwa hiyo wao walitegemea wakipata wakifunga KMC na malumbano ambayo wameyakuta ya kuhamishwa uwanja, lakini wao wanasema Minziro ndio kasababisha tumekosa milioni 90, Ndio malumbano yakaanza, wakamvaa viongozi wao, wakamvaa mkuu wa mkoa, wakawavaa watu nini, lakini ya nyuma yote mazuri ya kuiangalia. Ndio sababu kubwa kwamba kudraw na KMC Minziro anawashauri au tumtoe mshauri wako aende tu awe abaki aende under 20 wewe ubaki nyingi, kaambia no, hiyo hakuna. Kumtoa Wandiba sio sababu kwamba Wandiba ndo kanifanya mbaya. Nimefanya kazi na Geita wapi, namwambia sio wao yule Peter, naambia no, Wandiba huwezi kumtoa. Wandiba mimi nafanya kazi, mwache afanye kazi amalize. Kama wewe na mambo mengine amueni wenyewe huko. Basi kwa tuende kwenye kikao tukaongee huko, nikamwambia kwa hili naye kawekeni kikao.
Pole sana kaka.
Okay. Okay, na
Lakini shida ambayo mimi nakwambia iliyonuma mimi zaidi sana kwa ndugu yangu, hakuna kuagana. Sasa wewe CEO, wewe sio CEO bwana. Ebeka, wewe ndio CEO. Hivi kweli baada ya mechi, hata mechi imekwisha, kudraw na KMC, timu imebaki daraja. Hata kwamba wachezaji wana poleni, ongeleni. Wanakaa na shauriana wale kina Majogoro wale. Nataja jina sasa hivi. Naona mnataka nikutaje majina.
Ndio.
Majogoro yule Majogoro wanaambia wale kina Kotecha hapa ni mwenyekiti atakuja kuwapa pole wachezaji kuwapongeza. Yule Majogoro anawaambia kwa lipi kuwapongeze, kwa lipi?
No.
Ndiko na mimi nimemtaja jina Majogoro. Na ukitaka Simba na Jabeka utakuwa nao namba yake mpigie. Na nimtumia na ujumbe, nikamwambia wewe kazi ya mpira sio rahisi kama unafikiria. Mimi rafiki yangu sana Majogoro. Nimemtaja na ajue kama sasa nimemtaja utajue. Na ni rafiki yangu mimi Beka nakwambia Majogoro.
Pole sana kaka.
Na tunasikika vizuri sana Mwanza kupitia 105.3. Nadhani wanasikia vizuri hiki ambacho nakizungumza.
Wanamsikia?
Wanasikia vizuri.
Yes, Majogoro. Na Kotecha mwenyekiti atakuja kutoa pongezi kwa wachezaji na benchi la ufundi. Mechi imekwisha KMC, uwanja Nyamagana. Kwanza malumbano yalikuwa mengi, kubadilisha uwanja, kutoa Kirumba, hatujafanya kazi mazoezi Kinyamagana kwa muda wote tumekaa pale Mwanza kwa muda mrefu, hatujafanya mazoezi, tuanza Kirumba, mechi ya mwisho Kirumba. Ghafla tunapotea Nyamagana. Tumecheza Nyamagana, tumepambana, tumeongoza goli baada ya 8 goli narudi, wanachukia. Tumekosa milioni 90 eti. Wanachukia. Mlijipanga kwa milioni 90. Figisu zilizofanya KMC wamefanya figisu wamekusheni ujanja. Wanatoa Kirumba mechi, wanapeleka Nyamagana. Uwanja umepigwa picha, wamefanya kila kitu, wameonyesha kwenye video uwanja uko safi uwanja. Mama Samia uwanja ukanyagwa, kuharibiwa sana. Uwanja uko bomba kabisa. Mnafanya figisu wa KMC wajanja, KMC wanafanikiwa kukumbusha mechi. Tunatoa draw, sare, sare yenyewe KMC wanagomboa goli, eti mnachukia.
Si.
Nasema tumekosa hela. Milioni 90 tumeikosa, tunapata milioni 45. Milioni 90 mlikuwa mmeipanga kuipata nyinyi. Je, timu ikishuka daraja? Je, mngekuwa kama Fountain Gate Prison yale mngekuwaje? Tuongee beka ukweli tu, wangekuwa kama Prison Fountain Gate ingekuwaje? Fountain Gate na wao nani kwa juu? Fountain Gate na wao.
Pole sana kaka.
Si.
Wana pointi 4, Fountain Gate na pointi 20 huko. Wana pointi 4. Pointi moja Fountain Gate kasimama mpaka anafikisha 29, anaishia humo 31 sasa hivi.
Okay. Sawa. Na vipi kuna ofa mbalimbali ambazo umezipata mpaka hivi sasa? Ofa.
Ofa zinakuja za kawaida, so lazima uangalie, sio? Ligi nadhani imekwisha. Kwa hiyo lazima uangalie hizo ofa sometimes ndio hayo nakwambia hayo. Unaweza kukubali ofa zingine ukaingia kichwa kichwa, mwisho wa siku unakuta yale yale tu.
I see, nadhani leo umezungumza kitu bila shaka yule ambaye anasikiliza na tunasikika vizuri sana na wadau mbalimbali wa soka ameelewa kwamba
Ndugu yangu nasikia? Narudia tena neno hilo. Football sio kitu rahisi. Bakari Malima ananisikia na anajua huyo mtu wa kazi kwanza, mtu wa mazoezi Bakari Malima alikuwa huyo. Ananijua huyo Bakari Malima huyo, mimi naipeleka Yanga ligi ya mabingwa, Yanga naipeleka mimi kama kocha.
Hadi sasa anafanya.
Bakari Malima ndio alionipendekeza mimi, nimetoka zangu South Africa naingia Bongo. Bakari Malima ananiambia ambaye nani Ngozoma Matunda bwana, kamleteni Minziro hapa, atupandishia tuatie zoezi hapa. Au kina Bakari Malima ndio timu anaipeleka Yanga kwa mara ya kwanza ligi ya mabingwa.
I see.
Historia inakupa hiyo. Bakari anajua huyo, Bakari anajua vizuri mimi kwenye kazi yangu. Sina masiara kwenye kazi, sina joke, sina urafiki. Hata huyo Bakari anaanza kuwa mwanangu huyo Bakari hata niletee mtaji wake bana, sisi na mtaji wangu huyu. Kama mtaji wake sie nitamwambia Bakari huyu sie, tafuta mwingine.
Sasa hilo ndo viongozi wengi hawalitaki.
Asante. Asante. Wengi hawataki.
Bas, I see.
Wanataka wewe ukiwa kocha, wewe kocha wewe bagumashi bagumashi. Na ndio maana makocha wengine wanafeli. Utafeli ukiwa kocha huyu bagumashi kuleta. Hakuna binadamu ambaye hataki hela ndugu yangu. Binadamu wote anataka hela. Lakini hela unaichukua kwa misingi ipi? Anakupa kitu unachokitaka huyo mchezaji? Lakini mchezaji kama anakupa kitu unachokitaka, kwa nini usipate hela yako? Unapata hela yako vizuri tu. Wewe leo Yanga Afrika unaona kuna makelele pale?
Hakuna.
Hakuna makelele. Kwa nini?
Timu inafanya vizuri.
Asante sana. Kitu kizuri kinaonekana, sio? Sasa makelele ya nini? Watu wanapata hela yao, wanatia mfukoni, wanakula, maisha yanakwenda. Kwa sababu timu inafanya vizuri.
I see.
Basi nikushukuru sana kocha, umezungumza vizuri na umeeleweka. Bila shaka kila msikilizaji amefahamu kwa undani kile ambacho kipo juu yako, kwamba misimamo yako mara nyingi ndio ambayo inawakwaza baadhi ya viongozi ambao si viongozi wazuri kwenye soka, nadhani iko hivyo.
Labda kikubwa ni kwamba football tusifanyie jokes. Football lazima tuwe serious. Kama unataka kupata kitu kilicho bora, lazima mbali ya coach uwe serious na players wawe serious. Ukiwa na players wako serious, viongozi wako serious na wachezaji wako serious, lazima uwe uta succeed tu. Hakuna shida, lazima usucceed. Labda itokee mengine, unajua mambo mengine ni au anda anayepanga, sio?
Ndio.
Lakini ukiwa serious, kuanzia uongozi uko serious, coach uko serious, players wako serious. Yaani uongozi uko serious, benchi la ufundi uko serious, players wako serious, always lazima usucceed. Hakuna kufeli, no doubt, hakuna kupingwa hilo kitu. Lazima usucceed. Na hapo ndio watu wengi hawaelewi kwenye football. Watakuleta wengine ambao ujanja ujanja, tuondokane ujanja ujanja. Football sasa hivi iko tofauti. Hata sio sasa hivi, toka zamani sisi tunacheza. Hakuna ujanja ujanja. Hawataka tuondoka sisi wakaja kina Bakari Malima hao. Hakuna ujanja ujanja. Watu walikuwa wanapiga kazi. Au kina Lunyamila unasikia kina Bakari Malima walikuwa hatari. Walikuwa wanafanya mazoezi sana. Football haina mkato. Football ya Tanzania, ili wachezaji wakupende, utoe mazoezi light training, ufanye madogo madogo ndio watakupenda eti.
Ha?
Na wewe kocha unakuwa unafanikiwa. Mwisho wa siku wanakuangusha wao, unafeli. Leo na Gora inaondokaje papa Gora? Kwa nini wachezaji wale ndio walikuwa wale mimi nimegana kashi na mechi pale?
Ndio.
Kwa nini nilikuwa na miujiza gani ya ajabu kuliko Goran? Yaani kuuliza ndugu yangu. Lakini silifanikiwa pale.
Ndio umefanikiwa.
Nilipoingia pale kwa utawe sana ndio wenyewe. Timu ikifika dakika 70 wanakata. Naambia ndugu yangu, nakuambia na Mungu. Nilipoingia pale naambia hii timu bwana inacheza, ikifika dakika 70 ticha inakata. Nikamwambia dawa mmeipata dawa, tulia. Nawanyosha vipi, ndo wanyosha hawa. Nikamwambia nawanyosha.
Majeshi.
Nikamwambia nawanyosha, na nimewanyosha kweli. Na maana najua wengine pale wachezaji wengine watakuwa wamefurahi mimi nikiondoka. Najua kwa sababu najua wanaweza kuwa na viongozi wao za maswali pengine coach mnamuonaje? Ah, coach mazoezi yake magumu. Wale viongozi kwa sababu wanawapenda wachezaji wao, wanawasajili, wanawapenda, watawasupport, sio? Huo ndio ukweli.
Majeshi.
Kama usimesema wananisikia tu Mwanza.
Wewe kusikia?
Na nawaambia wananisikia wasikie vizuri. Naona bwana, nimeingia pale wananiambia kwenye watu kwenye benchi la ufundi wenyewe mpaka na viongozi wenyewe.
Ndio.
Timu yetu ikifika dakika 70 inakata. Walishampiga 2-2 mpaka half time, mpaka kipindi cha pili baada ya dakika ngapi yani walifika na 2-2 zile wakarudishiwa. Na Mungu nani?
Na ile mechi ya Pamba ilikuwa zidi na Mungu
Ya Pamba nani?
Ngoja tuangalia mechi
ambao walishinda 2 alafu wakasawazisha.
Washashinda 2 wakarudishiwa zile 2 zote.
alafu zikarudishwa.
Zikarudishwa. Ngoja tuangalie hapo kwenye ratiba hapa, tutakujuza pia.
Umeona bwana?
Ndio.
Wakaambia teacher, coach umekuja lakini kwa ukweli timu yetu pumzi ikifika dakika 70 wanakata wachezaji. Nikamwambia kukata kwa umia hakuna kukata, hakuna kukata kwangu.
Pamba na Mashujaa.
Anayekata ananipisha huyo.
Ilikuwa Mashujaa kocha. Ilikuwa na Mashujaa.
Asante sana. Asante sana Mashujaa. Mimi niangalia kwenye TV. Ushashinda goli 2-2 hapo. Maskini Mungu yule mpaka kapiga mateke maboksi ya dawa. Mateke huko.
Na walifunga mapema kabisa.
Yes. Unaona bwana?
Ndio.
Akapiga mateke maboksi ya dawa. Na kabla goli kuingia nilikuwa ningemie pale. Lakini wao magrupu yao wao wakajafigisu. Ah, makocha wazao wanauza mechi hawa. Makocha wazao wanachukua hela hawa. Wananisikia, simesema wananisikia.
Wanakusikia vizuri, yani tunasikika vizuri bila chenga.
Hao magrupu yao na wajua sababu siwataji hao watu. Siwataji hao watu. Hao kwa magrupu yao wakaklash. Bwana Makata anasema jina lako limependekezwa coach Minziro lipo pale jina lako, lakini pale kuna watu pale wanajifanya wajuaji wako karibu na mkuu wa mkoa, hao ndio wana clash hao. Na kweli mkurugenzi akanipigia simu hivi na hivi, bwana utakuja hapa kwenye timu na nini, nikatulia. Hapo nilikuwa na Kagera Sugar hapa na Mata Ligi hapa. Njoo bwana usaini huko nini, nikamwambia nitakuja baada ya mechi. Baadaye akunipigia tena simu. Kumbe tayari shatia balaa wale baadhi ya magrupu yao, hao watu ambao wanajifanya ndio wenye pamba yao, ambao ndio wanaharibu pamba hao. Ndio hivyo kwa basi wakacrash hiyo. Sasa huyo Gora mimi huyo Gora kaingia pale maskini ya Mungu ndo hapo. Kapambana kapambana maskini ya Mungu anataka matokeo nadhani mnamuona Gora anavyopush, sio?
Ndio.
Push yake mimi wanaipenda Gora. Kwa hiyo kweli sababu kocha mimi nawapenda. Gora nilikuwa nampenda mimi. Hata nilipoingia pale Mwanza nilikuwa naongea naye kwenye simu, sio? Unaona? Kwa sababu nampenda anavyopush Gora. Lakini maskini ya Mungu anapush. Je, vijana hawa wako tayari kupambana kweli kwa dhati? Vijana wengine maskini anawapanga wao anawapanga maskini ya Mungu anamwangusha huyo Gora. Mpaka mimi kana mwenyewe anasikitika kwenye TV naangalia. Mechi ya Mashujaa amedraw 2-2 pale, akapiga boksi ya dawa. Kwa nini? Kikosi ambacho anacho kasajili, lakini je, anampa kitu hicho anachokitaka? Hakumpa. Naingia pale na bwana teacher dakika 70 timu inakata na nani na nini. Mimi nikatia mazoezi tukapambana pale. Alikupata matokeo ya ushindi. Tena ushindi tukapata ugenini sisi. Zile ugenini.
Baada ya kupata ugenini ni Mwanza, tunapata ushindi Mwanza. Tumeenda kupata ugenini ushindi. Nikwambie ndugu yangu. Tapata ugenini ushindi, tunapongezana kupata ushindi ugenini. Tunaingia pointi 7 kusonga, tunasonga mbele hapo. Baada ya hapo tunaanza kwenda sasa. Tunarudi Mwanza tunapata point 1, tunapata point 3 na ukota, tunakwenda ndio hivyo mpaka timu ya watu ndugu yangu inabaki ligi kuu. Lakini nashukuru kwa yote kwa sababu Mungu mkubwa, huwezi kujua Mungu anapanga nini bwana. Mungu ndiye anatoa risk zote. Nami nishukuru, nashukuru watu wa Mwanza ambao walikuwa wanatusupport. Wamesupport sana. Mkuu wa mkoa akasupport sana timu, mkurugenzi amesupport sana timu. Wamesupport sana timu sana sana, huo ndio ukweli wa mambo. Lakini mimi vijana tumepambana nao kwa do die. Nikamwambia hapa kufa kupona. Timu ya watu wanangu inatakiwa ibaki ligi kuu msimu ujao. Timu mmeikuta imepanda, umetoka huko from nowhere, umepewa hela, umesajiliwa hapa. Ufanye kazi ya watu. Bali nao yaliwaingia wachezaji. Ingawa wengine kwa picha vigumu kuelewa hiyo kitu. Nikamwambia si makocha wote wanaongea kama mimi ninavyoongea maneno haya. Mimi baada ya kufundisha mpira naongea pia kama mzazi, kama baba. Kwa hiyo mnichukulie hivyo. Baada ya kufundisha uwanjani, mnisikie mimi kama baba. Hapa hakuna Wandiba, hakuna Joji, hakuna nani. Mimi ndio boss. Mimi mnisikie nilichokuambieni mimi hapa. Wala usitie lawama sijui Wandiba, Joji, sijui kocha mia nipendi huyu, mimi ndio boss. Ukiona una lolote niambie mimi. Na baadhi ya vijana kwa wananifuata mimi, kocha bwana mimi sichezi. Naambia tulia, nakupa nafasi. Ukichemka shauri yako. Performance yako ya training nakupa nafasi. Unapo train. Bana kuna mengi sana kuongea kwenye football bana. Wewe nani wamenisikia tu wa Mwanza? Mimi nakwambia Mwanza bana, Mwanza mimi bana nishamaliza kazi yangu. Imekuisha, timu iko salama. Jambo la kumshukuru Mungu, wananchi wamenisupport sana, wananchi wa Mwanza wamesupport sana. Wametupa support sana wananchi. Kwa hiyo tugange yajayo bana, tuangalie anaokuja sasa. Kazi imeshakwisha hiyo bana. Tuangalie msimu ndio karibu unapoanza, tuangalie mambo mengine, maandalizi watu wanaanza kufanya maandalizi, wengine washaanza. Tuangalie mengine bwana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.